Ujio wa mtoto katika familia huwa ni furaha na fahari ya aina yake. Hata hivyo, ujio huo huweza kuleta mkanganyiko wa hisia na mawazo kwa kina mama, haswa ambao ni mara ya kwanza kupata mtoto, iwapo ulezi hautoshirikisha mambo yanayostahili. Mbali na lishe na kumwongoa ili kumliwaza, kama mtu mzima, mtoto pia anahitaji mambo ya ziada kumfanya ahisi kuna upendo, kukandwa ikiwa mojawapo ya mbinu zinazopendekezwa zaidi. Jamii mbalimbali zikiwa na njia tofauti za kufanikisha hilo na sababu za kuhakikisha kwamba mtoto hakosi huduma hiyo.
Namna hii, nafanya namna hii, nasikia mtoto atakuwa nyororo.
Wauguzi hospitalini nao wanaipigia upatu shughuli hiyo kutokana na manufaa ya kiafya na kisaikolojia kwa mtoto.
Kwanza ni uombe ruhusa kwa yule mtoto kwamba wataka kumkanda. Usifike tu ukamchukua mtoto ukaanza kumkanda na hajajua ni nini inafanyika.
Ni muhimu kuhakikisha kwamba kila kiungo kinaguswa ili mtoto aweze kunufaika kikamilifu na shughuli hiyo.
Kule kumnyoosha, ile kumfanyia massage, viungo vyake vinakuwa vizuri. Na pia inasaidia yule mtoto ku gain trust. Ile trust ana gain kupitia touch. Sababu endapo mama atamfanyia ile massage kwa muda, atajua niko na mwenzangu.
Tatizo la mtoto kulialia kutokana na tumbo kujaa gesi pia likipata dawa katika ukandaji.
Kupandisha juu, kisha waenda across, kisha washukisha chini, hivyo ndo huwa chakula kinatembea kwenye tumbo. Sasa ukimassage vile inasaidia ule upepo kutoka. Pia wengine hupata choo katika ile wakati ule wa kummassage.
Hata hivyo, kabla ya kuanza shughuli hiyo, ni bora kwa mama kuzingatia yafuatayo.
Uwe kwenye room ambayo haina baridi, hapo utakuwa umefunga madirisha, umefunga mlango ili yule mtoto asipatwe na baridi. Na ni vizuri pia kuhakikisha kwamba mikono yako ni misafi. Ni vizuri pia kuwa na mafuta. Yale mafuta yanazuia kupunguza friction kati ya mikono yako na ngozi ya mtoto.
Aidha, ni vyema kuepuka baadhi ya njia za kitamaduni za kumkanda mtoto.
Watoto wengine nasikia wanaoinamisha watoto wakimsukasuka, ile inaweza mletea mtoto madhara kwenye ubongo wake. Wasiende overboard katika kule kummasaji mtoto.
Badala yake, mama anatakiwa kufuata utaratibu mmoja wa kuanzia kichwa hadi kwenye miguu ili kuhakikisha kwamba mtoto anapata manufaa yote ya kukandwa. Na la muhimu ni ukumbuke kwamba
Ni vizuri kungojea kama masaa mawili baada ya kula ndio mkande. Na pia usimfinye yule mtoto. Vile unavyomkanda usimfinye yule mtoto mpaka ukamuumiza. Na unapokuwa unamkanda muangalie yule mtoto wako, uangalie pengine atakuwa amebadilika rangi, sababu ile ndio huwa chance pia unaangalia mtoto wako anaendelea vipi.
uhusiano baina ya mama na mtoto huanza pindi tu anapozaliwa, na njia moja ya kuimarisha uhusiano huo ni kutenga angalau dakika 10 hadi 20 kwa siku kumkanda mtoto, kwani mbali na kumpa faraja pia humsaidia kadri anavyokuwa. Pia ni bora zaidi iwapo utamwimbia na kumzungumzia mtoto unapomkanda, kwani inazidisha furaha na upendo, huku wataalam wakisema kwamba hilo hutuliza hisia na mawazo ya mama na husaidia katika kuongoza homoni inayotengeneza maziwa ambayo ni lishe muhimu kwa mtoto mchanga.